Uhali gani? Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa ni hiki ambacho kinaendelea Kenya, maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yamepelekea machafuko makubwa Kenya na idadi ya vijana wasiopungua 10 kupoteza maisha. Wakati mgomo ukiendelea nchini Kenya, Marekani yaiteua rasmi Kenya kuwa mshirika mkuu asiye wa NATO. Rais wa Marekani Joe Biden ameiteua rasmi Kenya kuwa mshirika mkuu wa taifa hilo asiye mwanachama wa NATO. Hii ina maana kwamba nchi ya Kenya, licha ya kutokuwa katika sehemu ya jumuiya ya kujihami ya NATO, ina ushirikiano wa kina wa kimkakati na usalama wa Marekani. Uteuzi huo unajiri wiki chache baada ya ziara ya kitaifa ya Rais William Ruto nchini Marekani. Kwa mamlaka niliyopewa kama rais na katiba na sheria za Marekani, ikiwa ni pamoja na kifungu cha 517 cha sheria ya usaidizi wa kigeni ya mwaka 1961 kama ilivyorekebishwa, na teua Kenya kama mshirika mkuu asiye wa NATO wa Marekani kwa madhumuni ya sheria ya kudhibiti usafirishaji wa silaha, ulisema uamuzi wa rais wa Marekani wa tarehe 24 Juni. Ni wakati wa ziara ya Rais Ruto nchini Marekani ambapo Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza nia yake ya kuwa na Kenya kama mshirika mkuu asiye wa NATO. NATO ambayo inawakilisha shirika la mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini kwa sasa ina nchi wanachama 32 zinazoitwa washirika wa NATO. Hatua hii ya kihistoria ya Rais wa Marekani Biden inaashiria hatua muhimu kwa Kenya, kwani inakuwa taifa la kwanza la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara kupokea hadhi hii na la nne barani Afrika. Mataifa mengine yaliyotunukiwa hadhi hii ni pamoja na Misri iliyotunukiwa na rais wa zamani Ronald Reagan mwaka 1987, Morocco na George W. Bush mwaka 2004 na Tunisia na Rais Barack Obama mwaka 2015. Ikulu ya White House ilisema hadhi hii ya kifahari imetolewa na Marekani kwa nchi ambazo zinadumisha uhusiano wa karibu na wa kimkakati wa kijeshi na ulinzi. Marekani inaheshimu sana mchango mkubwa wa Kenya kwa amani na usalama duniani, ilisema. Kwa miongo kadhaa, ushirikiano thabiti wa usalama kati ya mataifa hayo mawili umekuwa na jukumu muhimu katika kudumisha utulivu katika Afrika Mashariki na kwingineko. Kama mshirika asiye wa NATO, Kenya itakuwa na fursa ya kupata vifaa vya kisasa vya kijeshi, mafunzo pamoja na mikopo. Hata hivyo, Marekani haina wajibu wa kuipatia msaada wa kijeshi wa moja kwa moja na Kenya haina mamlaka ya kutuma wanajeshi kwa ajili ya operation za NATO. Nchi zilizo chini ya hali hii hupokea manufaa mbalimbali ya kijeshi na kifedha, lakini hazina ahadi za ulinzi wa pande zote ambazo wanachama wa NATO wanazo chini ya kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO. Asante kwa kuwa nami. Taarifa kubwa ni Rais wa Marekani Joe Biden kuiteua Kenya kama mshirika mkuu asiye wa NATO. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali. Karibu kwa taarifa zetu kila wakati. Hii ni Uhuru Media Online.